Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha, anajua shida zangu yeye.
Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema Bwana.
Nataka kuongea kuhusu kufanikiwa. Kufanikiwa, kwanza kabisa lazima upate kutambua ni mpango wa Mungu wewe upate kufanikiwa. Haleluya. Kufanikiwa ndivyo Mungu anataka, na lazima upate kutambua ya kwamba kufanikiwa kwetu hakutokani kabisa na nguvu zetu na uwezo wetu, unatokana na Bwana. Ni vizuri ujue kufanikiwa kwetu kunatokana na Bwana. Haleluya. Mungu amekuita akutoe kwenye aibu, akuingize kwenye heshima. Tuko pamoja? Mungu amekuita akutoe kwenye aibu, akuingize kwenye heshima. Na wakati unatambua na unapotembea na Bwana, maisha yako lazima yatakuwa na ushuhuda. Na unaweza angalia mahali Bwana amekutoa na mahali amekufikisha umbali, unaweza kuona ni mkono wa Bwana ndio unakuhifadhi. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo kufanikiwa ama mpango wa Mungu katika maisha yetu ni kuleta kufanikiwa ama kuyaleta mafanisi. Na kufanikiwa kwetu, nimetangulia kusema, kunatokana na Mungu. Na siku zote Mungu anapoita watu wake, hawaiti wakaendelee kutoka, wakaendelee kuishi kwenye aibu, bali Mungu ametuita kuwa kutoka ndani ya aibu kuingia kwenye heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na watu watamuona Mungu kwako na watamheshimu Mungu kwa yale matendo ambayo anakutendea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo ukiangalia wasomaji wangu 113 Zaburi 113, kuna mistari miwili pale ya maana sana. Nataka mtu wa Mungu uichukue mistari hiyo, na ndiposa uweze kujua Mungu ako kazini. Alafu mtu mmoja anakuwa chapchap anaangalia zile microphone zao. Unajua ndio imekuwa kama hii ya Diana ifanye.
Amen.
Unajua mimi niko hapa lakini macho yangu nataka nini, macho yenu yanakuwa chapchap atenda kazi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Biblia inasema katika hiyo Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 unasema nini?
Amen. Umwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake.
Humuinua mnyonge, humuinua, humnyanyua, humuinua mnyonge kutoka wapi? Mavumbini, amketishe na wakuu. Mnyonge ni mtu ambaye ako na maisha ya chini. Asifiwe Yesu.
Amen.
Maisha ya chini, maisha ambayo hayana heshima. Mnyonge ni mtu ambaye hata hawezi akategemewa, maana panaonekana kwake hakuna kitu kizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu anasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini, amketishe na wakuu. Oh, haleluya.
Amen.
Anainua yule mnyonge aliye chini. Haijalishi hali yako inaonekana iko chini kiasi gani, nataka nitangaze wiki hii tunapoenda katika maombi ya kufagia uchafu wote, ni Bwana Kukuinua hatua nyingine. 7.
Humwinua mnyonge katika mavumbi
Humwinua mnyonge katika mavumbi
na kumpandisha maskini kutoka jaani.
na kumpandisha maskini kutoka kwenye takataka,
Amketishe pamoja na wakuu,
amketishe pamoja na wakuu. Haleluya!
pamoja na wakuu wa watu wake.
Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Mungu anapoanza mambo yake ya kukuinua ama anapoanza harakati za kukuinua, nataka nikwambie kuna mambo Bwana atayafanya juu ya maisha yako, hata wewe hautaamini, utaona kana kwamba ni ndoto. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anataka kuinua mtu yoyote aliyempokea Yesu, ameingia kwenye covenant na Mungu, mtu yule yuko na ahadi za Mungu, mtu yule maisha yake leo yanaweza kuwa chini, lakini chini sio mahali permanent. Kesho yako inakuja. Haleluya! Bwana asifiwe. Umuinua mnyonge. Wakati rehema za Mungu zikiwa juu yako, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati Mungu atataka lazima mahali umefika akuondoe.
Hallelujah.
Nasema mahali umefika atakuondoa.
Amen.
Wakati rehema za Mungu zilikuwa katika maisha ya mtu mmoja aliyeitwa Mefiboshethi. Mefiboshethi alikuwa ni mtoto wa Jonathani na alikuwa anaishi mahali ambapo panaitwa Lodeba, mahali ambapo alikaa na watu mabaradhuli, watu wa chini, maisha ya chini, maisha yale ya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yasiyo na heshima. Lakini wakati wa Bwana ulipotimia, maana mpango wa Bwana ni kumtoa mnyonge mavumbini, kumweka pamoja na wakuu. Maandiko yanasema Bwana Daudi aliposhika usukani, Roho wa Bwana akaingia ndani ya Daudi, akamwambia kuna mtu mmoja lazima ukatende mema ya Bwana kwa ajili ya maisha yake. Akauliza, kuna mtu jamani, leo nataka nikwambie huyo mtu Roho wa Bwana anamtafuta si mwingine ni wewe tu. Wewe ndiye anatafuta. Anauliza, je, kuna mtu ambaye amesalia? Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasema kuna mtu anaitwa Mefiboshethi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo utaipata pale katika Samueli mlango wa 9. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Samueli wa pili mlango wa 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, hebu nisomee 1 alafu naruka 4.
Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani?
Je,
Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli.
4, ruka 4 kwa ajili ya wakati wetu. Mfalme
Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari.
katika Lodebari. Basi mfalme
Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitikia, mimi hapa mtumwa wako.
Daudi usiogope.
Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalie mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli.
Bwana asifiwe. Achia hapo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati Mungu anasema nitainua mnyonge toka mavumbini kukaa na wafalme, ni kwamba ya kwamba Mungu atakuingiza katika eneo ambayo maisha yako ambayo Zako. Haleluya. Ziba alikuwa amezoea maisha kule Lodebar. Mefibosheti alizoea maisha ya Lodebar na alikaa Lodebar na akakubaliana maisha yale ya Lodebar, akawa anasema sasa hapa ndio tumefika. Maisha yale ya kula leo, hujui kesho nini natendeka. Maisha akipata leo, yani kesho hakuna. Haleluya. Lakini akiwa Lodebar, ninaona mawazo ya Mungu katika Yeremia 29:11. Maana nayajua mawazo ninaowazia, asema Bwana wa majeshi, si mawazo mabaya. Bwana akatembea akafika pale Lodebar. Jamaa amezoea yale maisha ya Lodebar, lakini Bwana anapokuja anakuja kumtoa mnyonge kutoka mavumbini, amkalishe na wakoo. Anakuja kutoa maskini kwenye njaa, mahali pa chokora, mahali pa kuchokora apate chakula cha mchana, amkalishe na wakoo. Haleluya! Maandiko yanasema ya kwamba huyu jamaa alikuwa amekaa pale, Daudi akasema kuna mtu amesalia, nimtendee mema ya Bwana. Haleluya! Maandiko yanasema Ziba akasema, Mefibosheti akasema, mimi kama mbwa mufu, Daudi umeona nini kwangu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi akamwambia Ziba, nyamaza, nitatenda mema ya Mungu juu yako. Na Daudi akasisitiza, utakula mezani pangu. Yaani kutoka Lodebar akakae na wafalme, akakule mezani pa mfalme, akakule mezani pa Daudi, mtu ambaye alikuwa anaishi Lodebar. Haleluya! Naona kuna watu wanaandaliwa meza na wanaandaliwa meza, kuna meza inaandaliwa, mimi sijui ni nani, lakini kuna mtu wako ndani ya ibada, meza inaandaliwa. Pengine iende kawa ni wewe, meza inaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Meza inaandaliwa. Mwambie jirani, meza inaandaliwa. Mwambie tena, meza inaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Ziba ametumwa aende akamtafute Mefibosheti, anashangaa nini kinatendeka. Kuna watu wataitwa, kuna watu wataambiwa wakutafute mpaka wakupate, hata kama walikupinga, wao ndio watatumiwa kukuambia bwana, nina barua yako, kukuambia nina ripoti yako. Wale waliokupinga, wale waliosema hafai kwa hiyo nafasi, wale waliokuwa wanafanya kampeni wakuangusha kwa hiyo nafasi, lakini nataka nikwambie hiyo nafasi, kidole cha Mungu kiko hapo, hawataweza kukuondoa. Haleluya! Ambia mtu kidole cha Mungu kiko kwa hiyo nafasi. Watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Watang'ang'ana na wewe lakini hawatakushinda. Watang'ang'ana kukutoa hawatakushinda. Wataketi kwenye mahoteli wakinywa chai na chakula, wakifanya mikutano, mpango wa kukung'oa, lakini itakuwa ni waste, kwa maana kidole cha Jehova kilikuweka hapo. Sema, mahali nimewekwa ni Bwana ameniweka, na anayeshindana na agizo la Bwana atang'olewa yeye. Pigie Bwana makofi mazuri. Wanaoshindana kukung'oa mahali Bwana amekuweka, huenda wakang'olewa wao, hawataweza kukung'oa, kwa maana wewe umewekwa na Jehova. Kama umewekwa na Jehova, shauri. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Wafanye mikutano. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu ambao wanataka kukuondoa kwenye nafasi yako, wao wanafanyaga mikutano yao kwa hoteli. Bwana Yesu asifiwe. Wakinywa chai wanaumiza vichwa, tutatumia mbinu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini sasa wanapanga, wanasikia mmoja wao amepata transfer ya ghafla, ameondoka, ametupwa kwengine. Wanasema tumebaki wawili na ndio alikuwa anasukuma hii mambo na sasa ameenda transfer, itakuwaje? Watasema ngoja tungoje. Wakati wanangojea wewe unaendelea. Wakati Ya aibu. Sema natolewa kwenye maisha ya aibu, naingizwa kwenye maisha ya heshima. Sema natolewa kwenye maisha ya aibu, naingizwa kwenye maisha ya heshima. Kama unaingizwa kwenye maisha ya heshima, mpatie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pili, vizuri kujua ni Mungu anayesababisha wewe kufanikiwa. Mtu wa Mungu, ni vizuri kujua ni Mungu anayesababisha ukaendelea.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufanikiwa kiungu, kuna mambo matatu ya muhimu sana ndani ya mtu anayetaka kusonga katika hatua zilizo mbele yake. Jambo la kwanza, lazima Mungu ama lazima uwe mtu aliye na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hekima. Jambo la pili ni mtu ambaye aliye na ufunuo. Jambo la tatu ni mtu ambaye aliye na macho ya roho. Hekima, ufunuo na macho ya kiroho. Hekima inakuongoza, ufunuo inakufunulia kile unastahili kutekeleza. Macho ya kiroho ni kuona kile Mungu anakupeleka. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma Waefeso mlango wa kwanza 17 18 inasema, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi Mungu Baba, Mungu Bwana Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape nyinyi roho ya ufunuo. Umepata chapchap yani.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awapatie nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
katika kumjua yeye.
Lazima uyajue mapenzi ya Bwana. Lazima uwe mtu ambaye umejiconnect na Bwana, unajua mapenzi ya Bwana na unajua kwa nini Bwana amekupaka mafuta, na unajua kwa nini, na unajua Bwana anakupeleka wapi. Haleluya. 17.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Sogea kidogo. Katika kumjua yeye awape nyinyi hekima na roho ya ufunuo. Lazima Mkristo uwe mtu mwenye ufunuo. Mtu mwenye ufunuo anakwenda na ufunuo, anagusa moyo wa Mungu. Maana ufunuo, Bwana hatafanya jambo lolote bila kutanguliza ufunuo kwanza. Kwanza analeta ufunuo. Namba 2, anataka uwe na hekima, hekima ya kujua wakati, hekima ya kujua mwelekeo. Haleluya. 18.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati macho yako yametiwa nuru, yanaanza kuona utajiri wa Mungu juu ya maisha yako. Unaanza kuona plani za Bwana, unaanza kuona vitu Mungu ambaye amekuwekea. Wakati macho yako yametiwa nuru, hakuna mtu anaweza katiwa nuru kama neno la Mungu halitafungua kuona kwake. Neno la Jehova ndilo linakufanya ukaone vile vilivyo mbali, vile vilivyowekwa mbele yako. Ndiposa haleluya wekwa mbele yake, anakabiliana vilivyo.
Amen.
Ni vigumu sana kukabiliana vilivyo, ama ni vigumu kutoa dhabihu kama hakuna kitu unaona. Kama hakuna kitu unafanya nini? Unaona. Kama huoni kitu unang'ang'ania nini? Si utakufa moyo.
Wakorintho wa kwanza mlango wa pili. Wakorintho wa kwanza mlango wa pili.
Amen.
Uko hapo?
Amen.
Asante. Na nyinyi wote mmefika. Wakorintho yule wa kwanza. Tuko pamoja?
Amen.
Mlango ule wa pili. Haleluya. Haya, msomaji tusomee mstari miwili, 9 na 10. Lakini kama ilivyoandikwa.
Amen. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wapendao.
Mambo ambayo jicho halijayaona, Mambo ambayo Mungu amewaandalia wanaopenda.
Amen.
Kuna mambo lazima uyaone yameandikwa, mambo yaliyoandikwa ambayo Mungu ameyaandaa kwa ajili ya wale wanaompenda, mambo ambayo jicho halijaona, jicho la kawaida liko jicho la ndani linaweza kuona hayo mambo ambayo Bwana amekuandalia.
Amen.
Hebu dada soma tena. Ati
Lakini kama ilivyoandikwa,
lakini kama ilivyoandikwa,
mambo ambayo jicho halikuyaona
mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia
wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu,
wala hayajaingia katika moyo wa mwanadamu,
mambo ambayo Mungu aliwaandalia
mambo ambayo Mungu amewaandalia. Amewaandalia watu gani?
wapendao.
Nitakamilisha. Endelea.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa
Lakini Mungu ametufunulia. Sema ufunuo.
ufunuo.
Jamani, sema ufunuo. Lazima kwanza ili upate kukabiliana, lazima kwanza ulipe gharama, lazima uwe na ufunuo wa kile Mungu amekuandalia. Kama una ufunuo, hautalipa gharama. Hamjanielewa bado. Hata kama mmesema nini, hamjanielewa. Huwezi lipa gharama kwa kitu usichokiona. Tuko pamoja?
Amen.
Wewe unaweza fanya biashara ambayo haina faida. Kila mtu ukimwona ana bidii na biashara yake inaingiza kipato. Haleluya.
Amen.
Sasa mstari wa 10 ni wa 10 unasema, lakini sisi, sema sisi, fanya sisi, Mungu ametufunulia kwa Roho, kwa maana Roho wa Mungu, sema Roho wa Mungu aliye ndani yangu anayajua mafumbo ya Mungu.
Sisi Mungu ametufunulia kwa Roho, maana Roho aliye ndani mafumbo ya Mungu.
Watu wote watu ndoto. Sasa nimeota ndoto lakini inatatiza. Sijui uko na tafsiri yake. Ni nini? Watafuta mafunuo. Mwambie mtu hiyo ndoto watafuta mafunuo. Sasa niota ndoto na kuna maembe. Na maembe yaanguka matatu matatu, kipura moja yaanguka matatu. Hiyo ndoto nini? Watafuta ufunuo. Kuna jamaa watatu walifungwa na Yusufu gerezani. Jamaa wawili wakawa watatu pamoja na Yusufu. Na walifungwa pale ile gereza, Yusufu alifungwa pale kwa mfalme. Alafu maandiko yanasema asubuhi Yusufu alipokuja aliwakuta wote wako hivi. Akauliza, mna ripoti yote ya mtu kudedi? Akasema hapana. Huyu bwana nimemhadisia ndoto yangu na akanihadisia yake, lakini zote ni mabwebwe. Hatuna ufunuo. Yusufu akamwambia sasa hilo tu ndio linawafanya mnakosa amani. Anayefunua mafumbo ni Mungu, niambieni. Jamaa wa kwanza akaanza, oh, mimi niliona madude matatu na nikaona mizabibu nikaivuruga, kikombe kikaja. Akaambia ni mitatu, ni siku tatu. Baada ya siku ya tatu Mungu atakurejesha, mfalme atakurejesha katika nafasi yako ile ulikuwa unampatiaga kikombe.
Amen.
Haya ndio mafunuo. Yaani mafunuo ni kitu kinaletwa, lakini mpaka unafunuliwa. Ndiposa watu wengi kuna vitu Mungu ameongea na wao, lakini mafunuo hawana, bado wanakaa kwa ile ile staili. Kuna vitu kuna mafunuo kama hautaelewa Pili akasema yeye jamani, tafsiri kali nzuri. Akasema na mimi nina yangu, akapa na yangu. Akasema niona nimebeba mkate wa sinia. Ndege wakaja wakadona. Wakadona mkate wa zabibu. Yusufu akamwambia nasikitika yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizo tatu, kabla hizi siku tatu zikiisha, mfalme atakuandika na ndege wataudona mwili wako wote uishi. Na maandiko yanasema, haleluya, yalipotokea hayo, haleluya, Yusufu akasema, ukienda kwa mfalme usinisahau, usinisahau, nikumbuke brother. Lakini alipoenda bwana alimsahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini napenda neno la Mungu katika Zaburi 49 pale nafikiri mstari wa 6 unasema kwamba, tutasoma hapo, unasema kwamba mwanamke anaweza zaa mtoto akamnyonyesha. Ni Isaiah 14. Isaiah 49, yeah. Anaweza kuzaa mtoto akamnyonyesha, lakini anaweza msahau. Lakini mimi Mungu siwezi kuwasahau. Siwezi kuwasahau. Na wewe fikiri mwanamke analiaga si push. Lakini anaweza sahau. Push ishaisha. Sasa ni maandiko yanasema huyo mwanamke anayenyonyesha mtoto anaweza, lakini haleluya. Nyinyi mmeandikwa katika kiganja cha mikono yako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikuambie ufunuo. Sasa pale tena Wakorintho nasema nini?
Amen. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho wake.
Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho kazi yake ni kufunua. Haleluya. Haleluya. Sema usiku wa leo, Bwana, siku ya leo nipatie roho wa mafunuo nikayaelewe makusudi uliyoniwekea katika jina la Yesu. Mafunuo. Watu wengi wako na ahadi, lakini hata wanapopata mafunuo hawajui kuyafasiri. Bado wanaendelea kukaa tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema ni Mungu anayetufanikisha. Mtu mmoja aliyejua Mungu anafanikisha anaitwa Daniel. Danieli alikuwa anategemea Mungu. Ukisoma kitabu cha Danieli mlango wa kwanza, mlango wa 1. Haleluya.
Amen. Amen.
Haya, Danieli 1, tuko hapo sote, si sote?
Amen.
Haya, nataka tuanzie kusomewa mstari wa 16.
Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza mkuu wa matowashi, akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiri hii story nafikiria hatuwezi kuipata vizuri, wacha tuanzie mlango wa 8. Nataka tujifundishe kitu. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hata jinajisi. Ama tuanzie hapo 6 kamili. Basi katika hao
Basi katika hao Walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego.
Mkuu.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi wa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mkuu. Amen.
Hebu nisikize.
Amen.
Hawa jamaa walikuwa vijana wanne, wametoka Babeli, wako kule, wamechukuliwa mateka na mfalme Nebukadneza. Na huyu mfalme akasema, nataka watu wenye ahadi nzuri, watu wenye kuonekana, watu ambao wana elimu, watu ambao ni watu ambao wanaweza kuwategemea, watu ambao walio bora. Na ndani ya watu wale wakapatikana Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wale walipopatikana, kukatolewa amri, watawekwa mahali kwa muda wa miaka 3 waweze kula na kunywa na kupumzika na kufanya mazoezi, alafu wawasilishwe mbele za mfalme, waonekane mili yao na waonekane kana kwamba wamefika katika nafasi. Wale wananiombea, tafadhali sihitaji kuombewa sasa, tulimaliza kipindi cha maombi.
Amen.
Mguse jirani yako, mwambie pastor asema sasa usimuombee tena. Sunguse. Yaani watu unashangaa washangaa maombi mapema. Tuliomba sana. Sasa mimi nalitupeleka maombi ya kutosha.
Amen.
Bwana asifiwe. Tuendelee sasa. Bwana asifiwe. Sasa Danieli walipoambiwa waingie, maandiko yanasema Danieli alikuwa ni mtu ambaye anajielewa. Akasema sisi hatutajitia najisi na chakula cha mfalme, sisi tutakula mtama na maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msimamizi akaogopa sana, akasema hiyo ikijulikana na mfalme, kichwa changu kitakuwa ni halali yake. Lakini Danieli akamwambia, ndugu, usijali, wewe tujaribu vile tumekwambia kwa siku 10, utuangalie na uangalie watu wako. Kweli wakaa, akakubaliana nao kwa siku 10, akawapatia mtama na maji, na wale jamaa wanakula na kunywa. Lakini Biblia inasema walipokuja mbele ya yule jamaa mkuu, akina Danieli wakaonekana wako bora kuliko wale. Bwana Yesu asifiwe. Basi mfalme akasema, yule jamaa akasema, basi endeleeni na posho lenu. Jamaa wakaendelea, maana kuna kitu Danieli walifunuliwa, kuna kitu Danieli waliona kwa macho ya rohoni. Kuna hekima ya Mungu ilikuwa juu ya Danieli. Nimekuambia mambo matatu. Namba 1, hekima. Namba ya 2, ufunuo. Namba ya 3, macho ya kiroho. Haleluya. Kwa hiyo hekima, Danieli alikuwa na hekima, akaongea na maandiko anasema akapata kibali. Haleluya.
Amen.
Ya pili, wakafunuliwa. Mungu anaweza kutufanya tuwe bora, si kwa hii chakula ya mfalme, si kwa hii nguvu ya mfalme, lakini kwa sababu tuna nguvu iliyo juu. Tuna Mungu anayerembesha, kuna Mungu anayedumisha, kuna Mungu anayeinua. Hatutainamia sanamu, hatutakula hii chakula. Kunaye Jehova. Nao wakasimamisha msimamo wao. Haleluya. Jamaa wakakaa. Na ukisoma maandiko mlango wa Mstari wa 18 unasema nini? 18. Mstari wa 18. Chap chap dada.
Amen. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli
Miongoni mwao wote hawakuonekana kama alikuwa Danieli
na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo akasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake.
na sema walifaa mara 10 kuliko waganga na wachawi. Sema walifaa mara 10 kuliko waganga na wachawi waliokuwa katika jimbo lao.
Walifaa mara kuliko waganga wachawi.
Sema vita vyetu ni vya juu sana kuliko waganga na wachawi walio katika hilo jimbo. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. 20 20 19, anza 19. Naye mfalme
Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Na hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake.
Mfalme wake tena.
Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie zile vita unapigana, wakati utaanza kuviona kiroho, wakati utapata mafunuo, wachawi na waganga watakuwa chini yako, wachawi na waganga watakuwa chini yako, wanaotumia mitishamba kwa ajili ya biashara zao watakuwa chini yako, wanaotumia mitishamba kwa ajili ya nafasi zao watakuwa chini yako. Kama ni wewe, sema haleluya. Bwana asifiwe. Danieli wakasema pamoja na Azaria, hatutaweza kula hii chakula, lakini tupatie mtama na maji. Maana Danieli walijua ya kwamba ni Mungu peke yake anayeweza kuwasaidia. Danieli alijua ya kwamba ni Mungu peke yake anayeweza kuwapigania kwenye vita vyao. Nataka nitangaze vile vita unapigana si kwa nguvu zako wala kwa uweza, bali ni Jehova atakaye kupigania. Haleluya! Natangaza ushindi juu ya maisha yako, natangaza ushindi juu ya kazi yako, natangaza ushindi juu ya watoto wako. Haleluya!
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna Mungu ambaye alishindania Danieli, huyo Mungu anaishi hata sasa. Huyo Mungu ndiye Mungu wetu, na huyo Mungu atatupigania. Leo nataka kutangaza, kama Danieli walishinda, hata wewe leo utashinda. Nasema leo utashinda. Mwambie neighbor, naona kushinda kwangu kumewadia. Haleluya. Hivi sioni kushinda kwangu kumewadia. Haleluya. Kushinda kumewadia. Oh, majira ya kushinda. Nasema majira ya kushinda. Naona ndani ya hizi siku 7 za maombi za prayer and fasting, lazima kamba zao zitakatika, lazima vibwengo vyao vitakatika, nyoka zao zitakatwa vichwa, madhabahu yao itavunjika, makaburi yao itafunguka. Waliozika baraka yako wanaenda kuhamishwa, waliozima baraka yako naona ya kwamba kuna watu wanaenda kufunguliwa wiki ino. Haleluya! Kuanzia kesho tunatangaza kwenye kila anga ya kila mtoto wa Mungu aliye katika kanisa hii, hata wale ambao unawakumbuka. Oh, halo, halo, kuna kitu kinaenda tendeka. Naona ibada kubwa, naona mlipuko wa ajabu, naona watu wanatoka kwenye vifungo, naona minyororo inakatika, naona watu wanaachiliwa, naona watu wanaachiliwa. Natangaza ya kwamba waganga Chomeka katika jina la Yesu. Kila walioweka baraka zao kwenye makaburi, mahali waliweka, tunatuma fire kwenye haya makaburi, tunatuma fire, tunatuma fire, tunatuma fire, tunatuma fire, tunatuma fire, tunatuma fire. Hiyo fire, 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 fire. Vifungo walivyokufunga, unatamani kuja maombi, hauwezi. Unatamani kuomba, hauwezi. Leo kama kuna kitu inakuzuia, weka chini, weka vitambaa, weka Biblia chini. Ni wakati wa spiritual warfare, ni wakati wa spiritual warfare. Tunatangaza fire, ingia sasa, vunja vunja, vunja vunja, vunja mipango yao, vunja mipango yao katika jina la Yesu. Ninavunja mipango yao, ninavunja mitego yao, ninavunja, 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 ninavunja. Fungua maisha ya watu, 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 fungua, fungua. Hii moto ni mingi mahali hapa. Kuna watu wengine wako nje, badala waingie kwa hii moto, wachana nao wakae nje, sisi tuendelee.